Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media, leo asubuhi amezindua kampeni ambayo ameiita Bonge la Mpambanaji. Hii ni kampeni iliyozinduliwa kupitia kipindi cha Power Breakfast ambacho kinaruka vile vile kupitia Clouds FM. Sasa lengo la kampeni hii ni kukusanya vifaa ama kuwakusanya wadau ambao wanaweza kuchangia vifaa mbalimbali vya kujilinda kwa watumishi wa afya ambao wamekuwa wakihangaika kuokoa maisha ya watu katika kipindi hiki cha janga hili la corona. Na alichokuwa anakifanya Kusaga asubuhi ni kuwapigia marafiki zake na kuwaomba wachangie chochote kitu katika kuisupport kampeni hii ambayo inaenda kuchangisha vifaa maalum kwa ajili ya wataalamu wa afya ambavyo kitaalamu wanaviita PPE ama Personal Protective Equipment. Hivi ni vifaa ambavyo wataalamu wa afya wanavitumia katika kujikinga pale ambapo wanatoa huduma kwa wagonjwa. Utakumbuka vile vile miongoni mwa watu ambao waliwapigia simu leo kupitia Clouds alikuwa ni Diamond, na tumekuwekea hiyo story hapo. Though Diamond hakuweza kuweka wazi ni kiasi gani atachangia, ila alisema kwamba na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watachangia kupitia kampeni hii. Sasa ukiachana na Diamond, miongoni mwa watu ambao walijumuishwa kwenye kampeni hii ni ALIKIBA, na Ali yeye ameahidi kuchangia PPE ama Personal Protective Equipment 200, unaona kwa ajili ya kuisupport kampeni hii ya Bonge la Mpambanaji. So ukiachana na watu wengine, ALIKIBA naye ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki na kutoa mchango.
Yes, ni kitu kizuri na tunafahamu kwamba ni janga kubwa sana, umeona ni janga kubwa ambalo kila mtu limemgusa. So kwa ambaye atakuwa na uwezo kama hivyo, ni vizuri kuwasaidia wataalamu wa afya. Tunafahamu kwamba wanafanya kazi kubwa kabisa ya kuwahudumia wagonjwa, na kama watakuwa hawajilindi vizuri, basi hata wao pia wanaweza kupata maambukizi na tukakosa wataalamu wa kuwahudumia wagonjwa hili. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuona Samakiba Foundation na wao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kutoa vifaa hivyo, lakini pia kwa mwingine yote ambaye ataguswa itakuwa ni vizuri. Lengo tu ni kuweza kupambana na ili janga na ili gonjwa ili basi watu waweze kuwa salama kabisa. Na tunaona ni mastaa wengi duniani wamekuwa wakisaidia vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa Samakiba Foundation na wao umeona basi pia ni kitu kizuri kuweza kusaidia. Kwa hiyo katika hili wametisha.
Naweza kusema kwamba Kusaga amefanya kile kitu ambacho nilikuwa natamani na siku nilikiongea hapa nilikuwa natamani kifanyike, kwa maana ya kwamba wasanii kuna mwanzoni pale walikuwa wanaimba nyimbo kuelimisha watu kuhusiana na janga hili la corona, ni kitu kizuri, lakini walikuwa na nafasi ya kufanya kitu kingine zaidi ya pale. Baada ya nyimbo ingekuwa kuna uwezekano hata wasanii wenyewe kujiorganize, wakaweza kuchangia chochote kitu, lakini Kusaga alichokifanya ni kama amewaconnect, amewaunganisha sasa wasanii pamoja na wadau wengine kuungana kwa pamoja kuweza kuchangia na kuisupport serikali katika kukabiliana na hili janga. Of course ni kitu kizuri sana, na kama nilivyosema mwenyewe nilikuwa na mtazamo huo, unaona, kwa sababu sasa hivi kinachohitajika sio elimu tena. Elimu inatolewa na imeshatolewa, watu wameshaelewa, lakini je, fedha za kukabiliana na janga hili kutoka kwa wadau wengine, achilia mbali serikali ambayo imekuwa ikionyesha jitihada kubwa sana, au sio? So hongera kwa Joseph Kusaga kwa kuja na wazo hili la Bonge la Mpambanaji, kwa kuwa ndicho kitu muhimu sana ambacho sasa hivi wataalamu wa afya wanakihitaji, au sio? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.